Hapa ni Holili upande wa Tanzania ambapo magari yaliyobeba mizigo kuingia nchini Kenya yamezuiliwa kusubiri vipimo vya ugonjwa wa COVID-19 kwa madereva na hivyo kusababisha msongamano mkubwa na ambao unahatarisha afya. Kamati ya Ulinzi na Usalama ya mkoa ikiongozwa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro imekuwa na kikao cha dharura na maafisa wa TRA baada ya kutembelea mipaka hiyo miwili na hatimaye kutoa uamuzi unaolenga kuondoa msongamano wa malori mpakani hapo.
Mzigo wa Mtanzania unatoka Tanzania unakwenda nchi nyingine, uletwe mpaka hapa mpakani, utachukuliwa mpakani, malipo yatafanyikia mpakani, tunamalizana biashara hapa, unarudi nyumbani.
Baadhi ya wafanyabiashara wameeleza hisia zao.
Mpaka sasa gari zetu zimezuiliwa pale toka asubuhi, nyanya zinaoza, karoti, machungwa yako pale yanaoza.
Wakati hatua hiyo ikitekelezwa, madereva malori kutoka nchi za Rwanda na Burundi waliokwama kwenye mpaka wa Holili wameiomba serikali ya Tanzania kuwapa kibali cha dharura cha kuondoka katika eneo hilo, hasa baada ya mamlaka za Kenya katika kituo cha pamoja cha forodha kusitisha ukamilishaji wa taratibu za kiforodha.
Za nchi ya Burundi ziko gari nne tu ili waturuhusu twende. Tumeumia, tuna siku safari hivi, tuna mwezi mzima ukihesabu tangu tulipopita hapa kwenda Mombasa na kurudi, hata hela ya matumizi tumeishiwa. Na Tanzania kwa ujumla, hizi nchi ndio imezilea.
Mpaka wa Holili ulioko wilayani Rombo ni muhimu katika usafirishaji wa bidhaa mbalimbali ikiwemo magari pamoja na bidhaa za madukani kutoka bandari ya Mombasa nchini Kenya. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Holili.